Anasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya wenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja kutubu.
Bwana Yesu asifiwe. Amenifundisha hivyo ya kwamba katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8 ya kwamba Mungu anawapenda wale watu ambao wanazaa na wanazaa kwa wingi, wana multiply kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu ndicho nataka kukufundisha siku ya leo. Wewe wale wanaozaa ni kondoo, sio mchungaji. Kwa hivyo mimi nilivyofundishwa na mimi nikaenda nikafundisha watu, naona wamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Na niwasangaze vile ninavyoendelea kufundisha, kuna wale wanatoka, wengine wanaingia, kwa sababu kuna wale wanaoshikilia misingi ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya dini ni kwamba lazima tuombe maombi fulani hata kabla ya kuhubiri. Na nashukuru Bwana, siku nyingine nabii alikuja ametumwa kutoka mbali, akaya akasema nimetumwa na Mungu, akaniambia nyinyi ni waasi. Na tumeasi nini? Akasema mumeasi Jerusalem, na kwa hivyo mtapigwa. Nikashukuru Bwana kwamba tumeasi Jerusalem, lakini hatujamuasi Mungu. Kama ingekuwa ni kumwasi Mungu, ningesema ufunge hiyo mlango. Tungekaa hapa siku tatu hakuna angetoka. Tumulilie Mungu, tumrundie. Lakini kama ni kanisa, najua Jerusalem haijulikani juu. Ile inayojulikana juu ni yule anayemshuhudia Bwana, yule anayeletea Mungu mazao. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua tu peke yake Yesu. Na Yesu anakaa dunia yote. Ukienda South Africa, ukienda Uganda, ukienda Nigeria, tumhubirie huyo Yesu. Tusimhubiri Yesu wa majengo, tumhubiri Yesu ambaye anahubiriwa Ethiopia, Yesu ambaye anahubiriwa USA. Bwana Yesu asifiwe. Na waambie hapa Kenya kuna makabila tofauti. Na nafurahia siku nyingine hapo usiku tulikuwa tunaimba nyimbo za Kikamba, za Kiluhya, nyimbo tofauti tofauti. Hivyo hivyo kule kwetu Meru tunatumia tu Kikuyu na Kimeru hata katika kuhubiri. Unajua hata mimi ninapoongea Kiswahili ni Mungu ananisaidia kwa sababu tunatumia Kimeru, hautumii Kiswahili. Lakini wakati mwingine naongea Kiswahili nawaambia kile ninachowafundisha, siwafundishi kitu ambacho mtakaa hapa tu peke yake. Na nafurahia huyo ambaye nimeita Winnie na Kanana, sasa hizi wako Murang'a University. Niliwafundisha kuworship, niliwafundisha neno la Mungu la ukweli, na sasa wote ndio wanaongoza pale Murang'a University CU. Na Bwana Yesu asifiwe. Na nawafurahia sana kwa sababu si kuwafundisha dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako na DNA yangu. Hata pastor niwashangaze, ikiwa hauna DNA ya mchungaji wako hautakaa. Na ukisikia kuna mtu anayepiga pastor, ujue huyo sio mtoto wake. Na mimi siwezi mpiga pastor. Pastor anajua kuna wakati mimi nisimama nikasema hapana, hiyo haiwezekani, nikakataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa DNA kama saizi ukiona kuna mtu anapiga mzazi wako, utakimbia na utampiga hata kama kuna askari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumtetea mtumishi wa Mungu, ni vizuri kumpenda. Na niwaambie kuna kitu hapa. Nyinyi hamjui. Hamjui. Mimi nawaambia hamjui, lakini kuna kitu hapa. Wakati mtakapoona wazungu hapa, ndio mtajua kuna kitu. Kuna mtu aliangalia na akaniambia na akatushuhudia mara mbili, alimuona pastor akihubiri kwa Citizen TV. Sasa tukashangaa na tukaomba na itakuwa hivyo. Na alikuwa anapewa, si kulipa, ni kupewa kwa kile ambacho anakifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mhubiri ambaye anafundisha watu hawamjui kama vile watu wanijui mimi, lakini nawaambia siku moja tutajulikana.
Ya kwamba tunahubiri neno la ukweli. Na hatutamhubiri mtu, na mimi sitamhubiri mtu, nitamhubiri Bwana Yesu peke yake. Kwa sababu yeye ndio ukweli, na yeye ndiyo msingi, na yeye ndiye aliyetutuma. Katika kitabu cha Mathayo 28 verse 20 na Marko 16:15, Biblia inasema nimewatuma mwende mkahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Waebrania Wagalatia 1:7, Biblia inasema msihubiri neno, msihubiri mahubiri mengine kushinda hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumhubiri Kristo, sio kumhubiri mtu. Kwa sababu watu wengine wanasema mimi niliitwa, mimi niliitwa. Sasa ni nani hakuitwa? Unajua kuitwa tumeitwa zote. Hakuna mtu hajaitwa, tumeitwa zote. Lakini wale watakaokuja na kuchaguliwa ni wachache. Sasa wewe kunitisha ya kwamba umeitwa, hata mimi nimeitwa. Kila mtu ameitwa, lakini wale watakaochaguliwa ni wachache. Na huenda nikawa mimi ni mmoja wale waliochaguliwa. Na ni kweli nimechaguliwa kwa sababu nimetenda yale ambayo Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Pia na wewe hubiri na usiogope mtu. Kwanza sasa mimi nikuje hapa niseme sitahubiri watu wa Nairobi, wataniangaliaje? Usiogope mtu. Hubiri Kristo. Kwa sababu Kristo tutakapoenda huko tutamkuta ulifanya nini? Ulipookoka ulifanya nini? Hebu tusomee 15:8 John.
Yes, 15. Yohana 15 mstari wa 8 inasema hivi. Hivyo hutukuzwa baba ya, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Simamia hapo. Wangapi ambao ni wanafunzi wa Kristo? Wanafunzi wa Kristo. Biblia inasema hivyo mzaavyo sana. Sio kuzaa sana. Ukiweka kuzaa ongeza sana. Hivyo mzaavyo sana ndio mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo tunakuwa wanafunzi wa Kristo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuzaa, na sio kuzaa watoto wa kimwili, ni wa kiroho. Mgeukie mwenzako muulize, umezaa wangapi? Na ninafurahia mchungaji amenizaa mimi, amezaa wengi, Meru wengi. Hata na mambo ya kushangaza, yeye amezaa wazee wako na movie na wengine wako na kipara. Sasa siafikia hapo, lakini siku moja nitafikia hapo, nitazaa wengi. Na pia kuna wakati pastor tulienda nikuombea mchawi, yule mchawi ambaye alikuwa mtu mfupi, tukamwombea na akatubu na akamkiri Kristo. Sasa tukasema kufa akiwa hivyo, akiwa amemwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa hawamtaki kumuona, watu wanampinga, lakini sisi tukaenda huko na tukamwombea, tukamwambia Kristo vile anaweza, akaamini, lakini akakataa kutoa, akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe enda uhubiri. Hubiri katika kazi yako. Wakati mwingine katika simu yangu nimeweka mahubiri mengi, wakati mwingine huwa naweka. Sasa hata mke wangu ananiambia, sasa wewe umekuwa kila wakati unaenda ukiweka mahubiri, wacha niwe mwandawazimu wa mahubiri. Kwa sababu kuna watu wanaenda wakitukanana, wakiongea mambo yasiyofaa. Wacha atakayekutana na mimi asikie Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri, hakuna kitu kingine utakachompa Mungu afurahie zaidi ya kuhubiri. Kwa sababu Mungu naye ananishangaza, Mungu anawapenda wachawi zaidi. Unaona anaacha 99 anaenda kutafuta moja. Hiyo moja ni mchawi, ni msherati, ni mwivi. Mungu ni kana kwamba anawapenda hao watu zaidi kuliko hata wale waliookoka. Je, wewe ni nani ambaye haupendi? Wewe ni nani ambaye unampiga mwenzako? Wewe ni nani anaye unampiga hata kanisa nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri hata kupiga kanisa, si vizuri hata kupiga wachungaji. Ni sawa, mchungaji wetu ni mzuri, anahubiri vizuri, tunamjua, tunampenda, lakini hata wewe usiwapiga wale wengine. Kwa sababu gani? Yule anayekuwa nambari ya kwanza hapaswi kumpiga namba 2, kwa sababu namba 2 Kama angepata hekima zaidi angemshinda namba 1. So kama wewe uko namba 1, furahia Bwana na umwambie ni asante na usipige sana namba 2. Lakini muombe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine sitaki kukaa sana. Katika kitabu cha John, wa barua yake Yohana ya pili 1:9. 1:9. Second John chapter 1 verse 9. Ambayo inasema yeye apitaye cheo kutoka Mungu na mhubiri Kristo.
Yes. Chapter 9.
Barua ya pili ya Yohana 1:9.
Inasema hivi: kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Simama hapo. Kila apitaye cheo na afundishi ama ana mafundisho ya he doesn't have God, ana Mungu. Sasa wale wanaopita cheo. Hao nyinyi mnaokaa hapa. Umepita, kuna cheo, macheo, cheo. Sasa nyinyi mko hapa mbele, umepita cheo. Kama amfundishi neno la Yesu na mkae katika hayo mafundisho, hamna Mungu. Hamna. Kitu ambacho mtakachojua mko na Mungu ni wakati mnafundisha Kristo na mnakaa katika Kristo na mnalemea hapo. Hiyo ndio kuwa na Mungu. Kwa sababu watu wengine wanajua, yule hana Mungu. Ukitaka kujua mtu ako na Mungu ni anafundisha Kristo na anakaa katika hayo mafundisho. Huyo mtu ndiye ana Mungu. Hebu endelea.
Yeah. Inasema hivi. Yeye adumuye katika mafundisho ya huyo ana Baba na ana Mwana pia.
Yeye andumuye katika mafundisho hayo yuko na Mungu na ako na Baba pia. 10.
Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu.
Bwana asifiwe. Sasa hii kuambia msimkaribishe. Unajua Mungu anaita huu mwili wetu nyumba. Na pia hata shetani anauita nyumba. Sasa Biblia inasema yeye ajaye kwenu msimkaribishe katika mioyo yenu, kwa sababu huyu mtu atawapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atawapoteza. Lakini yeye anayefundisha Kristo, kwa sababu watu wengi wanafundisha Roho Mtakatifu, bali hawajui Roho Mtakatifu anakuja kusaidia kumjua Yesu. Anakuja kuwasaidia. Na Roho Mtakatifu hakuna kitu anacholeta chake, analeta yaliyo ya Kristo. Ndivyo inavyosema katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 ama 12. Yeye ataleta habari zangu, sio zake. Sasa mtu akija akasema mimi nimetumwa, Roho ananena, Roho ananena. Muulize huyo Roho anayenena ni nani? Kwa sababu Biblia imetupatia nafasi ya kuwapima tujue roho zingine zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengine wanaenda hata kwa nabii anakuambia wewe yule uliyemuoa kwanza alikuwa anaitwa Ann ama alikuwa anaitwa Mary, na ulienda ukaoa Sharon, au kupaswa kuoa Sharon ungeoa Mary, na hapo ndio shida yako ilianzia, anakuacha hapo. Sasa huyu anataka umfukuse huyu na urundie huyu, sasa wanaleta confusion. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu ambao wanaongea mambo kama hayo, maneno yao huwa hayatoki kwa nabii, huwa yanatoka kwa malaika ambayo wanaitwa fallen angels, wale waliopigwa pamoja na shetani wakaangushwa. Ndio wengine wanaopatia maneno, na yale maneno mkishikia, ndio nasikia wakati mwingine nabii anasema nimeona mtu akikufa, tuombeni, tuombeni maombi matano, naona fulani angekufa. Naomba na anakufa. Kwa sababu yule mtu aliyemwambia maneno hayo ni shetani, na ile maombi uliyoomba ni ya kumfanya akufe, si ya kumfanya akae hai. Sasa kama mtu atakufa, Kwa nini unawekewa sheria lazima muombe maombi matano na siku tatu? Kwani ni ndawa? Si mnakataa, mnasema hata kufa katika jina la Yesu, na hiyo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ni pastor anahubiri, sio mimi, kwa sababu maneno anayoongea ni yeye amenifundisha na ni ukweli. Na mimi nimeona hayo, siwaambii kile ambacho siyaona, ni kile ambacho nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona mtu anaenda, hata wakati mwingine unaambiwa kulingana ile hali yako, kabla ya neno la Mungu kuanza kusomwa, utaenda kwa mchungaji akuwekelee Biblia mbili na kuombea maombi matatu kwa siku, kwa wiki ngapi? 4. Sasa naye shinda yangu ni kwamba ninapoongea lazima nitataja kitabu. Hiyo ndio shinda yangu. Sasa wakati nitakasimama niseme Bwana, nimemwona Mungu kama vile Biblia inavyo. Sasa nampasa kweli kweli, kwa sababu nimetaja Biblia, nimetaja kitabu na sijamuombea. Kwa sababu yeye nimeanza kuongea, naona mtu amesimama hapo. Sasa yule anaongea ndio niende nimsikilize. Niliambiwa niombee maombi fulani na lakini sasa pastor, kwa nini sasa ningejuaje? Na kwa nini iwe hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sema tunakataa confusion katika jina la Yesu. Kwa sababu mambo mengine unaletewa confusion ndio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza sikia wewe nisomee Luka 10. Sasa akwambii ni kutoka ngapi? Unasoma, ukimwangalia anakuambia endelea tu unasoma. Ni hivyo. Sasa anaketi. Sasa unashindwa. Kwa nini niliambiwa nisome? Ilikuwa ya nini? Sasa ile message ulikuwa unakuja nayo inaleta confusion kwa sababu itabidi ueleze kuhusu kitabu chake, alafu chako unaacha hiyo yako ulikuwa unataka kufundisha unaendelea na yake, kwa sababu ameconfuse. Kwa sababu wakati mwingine mimi nakataa confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yesu ametuambia ya kwamba ametupatia nguvu ya kutawala na tumetupatia nguvu na mamlaka ya kwamba tumpende na tusishike amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nawaambia ndivyo mnafundishwa hapa, ama pastor ananifundisha hapa. Ni hivyo hivyo. Kwa hivyo tuko on point. Tushikilie hapo hapo. Na hakuna mafundisho mengine kushinda hayo. Lakini watu wanapenda unabii sana, si ndio? Ukiambiwa mwezi wa 10 wewe utakuwa na milioni 1. Kwa hivyo wewe utaleta kitu hii na hii na hii na hii. Utaenda uchukue mchanga huko kwenu, na hiyo kajia ya kwenda kwenu uchukue, alafu ununue sonda, uombe maombi matatu, ukunywe, kisha baadaye hiyo mchanga uoge nayo, hiyo mambo itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, aligonjeka sana kwa miaka 2. Sasa singeenda kwa mganga kwa sababu nilikuwa ninajua Mungu na singeenda kwa mganga. Nilikuwa nasema wacha hata akufe, lakini sitaenda kwa mganga. Sema Mungu, ukinipa mtoto kijana nitakupatia kutumikia. Sasa Mungu akanipa kijana. Ilikuwa ni mchezo mchezo, lakini akanipatia kijana. Sasa shetani naye anataka kumuua. Nikasema Mungu, ikiwa ni wewe ulimpatia huyu mtoto, mimi sitaenda kwa mganga, lakini sitaenda kwa nabii. Sasa naenda kwa nabii, ananiambia huyu mtoto anarogwa. Sasa wewe enda ununue X. Naenda Majai nanunua. Anaambia wewe utaomba maombi 7 alafu urushe na nyuma na usiende kwa njia hiyo kwa muda wa siku 7. Sasa nitafanya nini? Na mtoto ni mgonjwa na nataka apone. Nachukua, naenda, naomba, nikienda naangalia watu. Sasa na time watu wakiangalia naangusha. Na sikuenda kwa siku 7. Sasa shinda mtoto hiyo siku ndio alileta shinda zaidi. Sasa sikashinda nitafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hata mke wangu alipatiwa maombi. Sasa shinda ni kwamba tunapoambiwa muombe mkiwa nje, tunaenda simama. Naye ako na haraka ya kuomba. Sasa na mimi akiwa maombi ya 10, mimi niko ya 3.
Sasa namwambia wewe unafanya namna gani bwana? Ah, acha uombe peke yako. Mengine unaambiwa enda muombe mkiwa kwa choo. Sasa mengine enda hapo katikati ya shamba. Sasa namwambia wewe enda uombe pale na mimi niombe hapa, kwa sababu yeye ako na speed. Na sijui kama hawaombi yote. Nilikuja kugundua wanaomba nusu. Wanaomba hapo nusu. Na sasa mimi nashindwa, unajua wakati unaomba nafanya kidole hivi. Ama unafanya namna gani? Ndivyo kunaendanga. Tumhubirini Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tumhubirini Kristo pekee. Kwa sababu mtu akiwa na pepo hawezi ukamtoa na maombi matatu ama manne. Na hiyo kitu ndio nimepigwa nayo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua na sasa niwapatie experience yangu. Nilipoenda kanisani, sasa watu walikuwa wanaanguka anguka. Wanaanguka anguka, sasa nashindwa. Sasa nilikuwa najua pastor anatoa pepo. Na vile anatoa hata mimi naweza toa. Sasa unajua kanisani tunaambiwa tukiona mtu ana roll hivi amejazwa nini? Roho. Sasa anapiga watu, anapiga watu. Akaanguka hapo chini. Watu wakaniangalia. Sasa naenda namwambia pokea roho. Sitaki kuongea sana. Sasa nikaona hii sitaweza. Wasa waseme kile watakachosema. Kwa sababu na wewe ukiambia mtu kuna pepo, hiyo ni kumtukana. Yaani mimi niliaswa roho wa Mungu, useme niko na pepo. Akanambia wewe ndio uko na pepo. Sasa nikasema kwa sababu naona hii ni pepo, nikaiambia toka katika jina la Yesu. Kusema hivyo speaker ikazima. Naye akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona imeenda hii. Hata kama speaker imeharibika, mimi ndio nitaitengeneza. Lakini wache hiyo pepo iende. Sasa huyo aliyekuwa na pepo alikuwa amempatia mwingine nguo. Akampatia nguo, naye akavaa hiyo nguo, pepo ikaenda kwake. Sasa naye akaleta shida sana siku ya Jumapili. Sasa akaanguka. Nikamwambia watu wa kinanda simamisha. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia ni shetani. Sasa unaweza ongea na shetani? Huyu pastor wanakaa na yule pastor ako Nairobi, anaambiwa anatumia mafuta ya nini? Shetani. Sasa ametuletea shetani kanisa. Sasa angalia hiyo shinda. Nafikiria nitoe ama nisitoe. Na mlisema umekuja kufanya nini? Anasema nakuja kwenda na Winnie, nimekuja kwenda na Kanala, na nimekuja kwenda na Emily. Hao ndio wananiongozea ibada. Mnawajua wale tuliokuwa nao pale Kangeta, ndio shetani alikuwa anataka kuenda naye. Sasa na hata Sharon alikuwa ameenda kitambo. Amekuwa shetani amemuiba kitambo. Tulienda kumuombea lakini hakurudi. Lakini hao nilimwambia Mungu Baba. Na unajua kwa nini walikuwa wanapigwa? Kwa sababu wanaombea watu wanakuwa delivered hata katika praise and worship. Si wakati wa kuwekea watu mikono waanguke, wakati wa praise and worship ndio watu huwa walikuwa wanaanguka. Sasa nikaambiwa nimeingiliana na hawa nikawapatia kitu, ndio wakiimba shetani anakuja kwa watu. Nikaenda nikaambiwa hivyo nafanya, lakini sikupata mtu wa kuniuliza. Lakini hiyo kitu ilikuweko. Na katika kanisa yangu huwa watu waanguki ovyo ovyo, kwa sababu huwa wanaanguka 3, 4, 5, 6. Sasa unaangalia hivi wanasema 3 3 kwa sababu roho amesema kuja. Si kanisa iko na roho. Lakini nikawaambia kanisa yangu haitatawalwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawaambia hapa, yeye aliyekuwa anasema kuna watu wako na mafuta ya shetani ndio wanaangusha watu, hata yeye siku hizi anatoa toa. Sasa nauliza, kwani ulienda hata na wewe? Kwa sababu naona ikiendelea nikiwa hapo. Natoa mapepo, tutatoa, tutatoa, tutatoa.
Sasa nauliza, mtatoaje na wale wanaotoa ni wako na, kwani wewe si utupatie hata na sisi? Lakini waona siwezi ongea, ni kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa kweli ni anayeshuhudia Kristo, ndiye atakayekusaidia, na hakuna nabii anayekushinda. Ukimtegemea Kristo wewe utaenda mbali. Sababu mimi namtegemea Kristo, ndio maana niko hapa. Sikumtegemea nabii, sikumtegemea mtu yeyote, na siwapigi manabii. Manabii ni watu wa Mungu, lakini kuna mdada katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sio kama ni 16 ama ni 16, ambayo alikuwa anawasaidia sana watu wa nyumba yake. Lakini Paulo na walipokuwa wakiongea na yeye akaona ako ni diviner. Hiyo pepo ikafukuzwa. Sasa watu wa nyumba yake walileta shida sana, kwa sababu alikuwa anawaletea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Roho tulio nayo ya kushuhudia Kristo sio ya kutuletea vitu, ni roho ya kuzaa. Kuzaa wachawi wakuja kwa Kristo, kuzaa wale, hata kama unaona kuna mtu ambaye si mzuri, mambo yake si mazuri, sio yeye, ni hiyo roho, kwa sababu kila kitu kiko na roho yake. Hata kama ni mwizi ako na roho. Tunapoita hata katika biashara kuna roho ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona siku ya Sunday katika kitabu cha Isaiah 48 mstari wa 17 ya kwamba Mungu ndiye anayetufundisha njia ya kufanya nini? Faida. Kama ni Mungu anayetufundisha njia ya kufanya faida, tumtegemee yeye. Pastor, nimekulia muda wako, lakini kuna kitu nataka nikiongee tu. Katika kitabu cha Danieli 11:32 part B, ambayo inasema wale wanaomjua Mungu ama wale wamjuaye Mungu watafanya mambo makuu. Those who know their God, they shall do exploits. Wale wanaomjua Mungu. Je, unamjua Mungu? Kuna kitu nataka nikufundishe kwa dakika kama tatu, kitu kinachoitwa intimacy. Intimacy ni nini? Intimacy ni mkaribio, mkaribio, mkaribio. Hiyo inaitwa yeye amjuaje Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo inasema Adamu akamjua mkewe, wakazaa watoto, wakapata mtoto. Sasa hiyo intimacy, mkaribio, unakaribia Mungu ndio uweze kuzaa. Huwezi kuzaa Mungu akiwa mbali, unamkaribia. Sasa huo mkaribio ndio unaitwa intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tuwe karibu na Yesu ndio tuweze kuzaa katika biashara. Ndio tusidanganywe hata na mafundisho na madanganyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, katika kitabu cha Galatia 6:7 Biblia inasema tutavuna kile tutakachokipanda. Je, wewe unapanda nini? Unapanda nini? Unapanda nini katika madhabahu? Unapanda nini katika watoto wako? Unapanda nini katika biashara? Kwa sababu hata wengine katika biashara unaandamine mtu mwingine ndio wewe uinuke. Unaona vile sigara watu wanatoa sigara hivyo, wanatoa alafu unapiga piga ndio zingine sitoke. Kuna watu wanaofanya wengine namna hiyo. Unapiga piga watu ndio wewe uinuke. Tafadhali usimpige mtu ndio uinuke. Kuna kitu serikali ilifanya wakati wa 2007, watu wakaiba mashamba ya watu. Sasa serikali haikuenda kuambia sasa rudini kwa mashamba yenu, ilienda ikawanunulia mashamba mengine. Nataka kukwambia mtu anaweza akakufukuza mahali unapofanya kazi na Mungu alete mahali pengine pazuri. Si lazima akurudishe pale, lakini anaweza kupatia mahali pazuri ambapo utakuwa ndio unapata faida zaidi ya vile ulikuwa unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue huyu Mungu, tumkaribie ndio tuweze kufanya mambo makuu. Huwezi kufanya mambo makuu ukiwa mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia nimalize nazo 9:23-24. 9:23-24. Yeremia 9.
9.
Yeremia 9:23-24.
3:24 inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba amenifahamu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye aliye mwenye hekima asijisifie hekima yake. Usijisifie hekima yako, usiwe na kiburi kwa sababu ya mali ama hekima ama hata nguvu. Ikiwa utakuwa na kiburi ama kujisifu peke yake, kama unamjua Mungu, kama umekaribia Mungu, ni kama uko na intimacy na nani? Na Mungu ambaye ni Bwana Yesu. Tafadhali mwisho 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 kabisa, 3:37 Lamentations. Na mwisho kabisa kabisa kabisa. Maombolezo 3:37 peke yake. Maombolezo 3:37
30, 33, 37 nimefika.
ambayo inasema hakuna mtu atakayeongea kitu kifanyike Mungu ikiwa hajakubali. 3:37.
Ngoja nimeruka tena.
Kwa nyuma ya Yeremia. Yeah, inasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
Maombolezo ifike
Ni nani? Ni nani asemaye?
Maombolezo 33. Oh, 33.
Tumesoma kwa hapo. Ni nani atakayesema wewe hautafanikiwa ikiwa Mungu hakutaka? Ni nani atakayekupiga ikiwa Mungu hakutaka? Ni nani atakayekulaani ikiwa Mungu hakuagiza? Ni nani atakayekuundermine ikiwa Mungu hakuliagiza? Sema hakuna.
Amen.
Hakuna.
Thank you, mchungaji wangu. Thank you.
Amen.
Pigieni makofi.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na furaha? Kuna kitu umesikia? Kuna kitu umefurahia? Kuna kitu.